Kama Umoja wa Mitume na Manabii, mimi nilikuwa na shauri, acha tu kwanza tujenge nchi yetu. Tuweke vizuri tu mambo ya nchi, kwa sababu nchi imekuwa kwenye mambo mengi mazito. Hata kama mimi leo ningepewa kuwa kiongozi au kuwa rais, napewa mambo mengi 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 kwa wakati mmoja, ni kitu ambacho hakitakuwa kizuri. Hebu tuimarishe nchi isimame vizuri, ikae vizuri, uchumi ukae vizuri, alafu tutaliangalia hili pia la katiba mpya. Sio jambo baya, lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 3 na mstari wa kwanza nasema kila jambo na wakati wake. Yaani wakati wa hilo jambo utakapofika hakuna atakayezuia, litafanyika na tutalifanya katika uzuri tu. Lakini mimi kwangu binafsi, sijui wenzangu na au, lakini kwa niaba ya sasa ya kusema kama msemaji wa mitume na manabii, kwa niaba yao ninasema tu kwamba tusubiri kidogo, tuweke mambo yakae sawa, alafu baada ya hapo tutapata katiba nzuri.